Alhamisi asubuhi, macho yote yakielekezwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai, na majira ya saa 4 asubuhi aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa akafikishwa hapa baada ya kukamatwa na majasusi. Echesa akiwa ndiye mshukiwa mkuu baada ya kudaiwa kumlaghai mwanabiashara wa Marekani shilingi bilioni 39.2. Kulingana na maafisa hao, stakabadhi kuhusu kandarasi hiyo zilipatikana kwenye gari lake, licha ya yeye kukana kuhusika katika kandarasi yoyote na mtu yoyote hapo awali. Echesa aidha anadaiwa kujaribu kumshauri mwanabiashara huyo wa Marekani kwa wakati mmoja kwamba angemkabidhi kandarasi ya kusambaza ala za mawasiliano ya kijeshi. Awali anasemekana hata kusafiri hadi nchini Poland na hata kutekeleza biashara katika ofisi ya afisa mkuu serikalini kwenye juhudi za kumshauri na kumhakikishia kwamba kila kitu kilikuwa shwari. Baada ya kuhojiwa kwa saa kadhaa, mwanabiashara huyo wa Marekani alisema kwamba tayari alikuwa amempa Echesa shilingi milioni 11.5. Ni madai ya ulaghai ambayo huenda yakamwandama aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa kwa muda. Hii leo maafisa wa upelelezi wa jinai wakisema kwamba walipokea au kupata kinachoaminika kuwa kandarasi gushi, hii sasa ikiwawezesha maafisa hao kutekeleza uchunguzi. Shukri Wachu, K24, katika majengo makuu ya DCI, Nairobi.